Watanzania wametakiwa kujiunga na bima za afya kabla ya kuanza kuugua ili kunufaika na huduma hiyo kwa wakati pale inapotokea umepata maradhi na kuepuka kuchelewa kupata huduma za matibabu kwa kuchelewa kuwa ndani ya mfumo. Wito huo umetolewa leo jijini Dodoma na mkurugenzi wa huduma za wananchi kutoka NHIF Christopher Godfrey katika mkutano wa waandishi wa habari kutoka mikoa mbalimbali, ikiwa ni kuelekea maadhimisho ya miaka 20 tangu kuanzishwa kwa mfuko huo, ambapo amesema moja ya changamoto ni watu kujiunga na bima hiyo baada ya kuugua.
Sasa hivi experience iliyopo ni kwamba watu wengi wanahitaji bima ya afya wakiwa tayari ni wagonjwa, kitu ambacho sio sawa, kitu ambacho ni kinyume na dhana na uendeshaji wa bima za afya. Kwa hiyo kinachohitajika hapa ni elimu, watu waweze kuchangia kabla ya kuugua, ili atakapougua basi awe tayari na fursa ya kugharamiwa huduma za matibabu. Ni vyema pia tukaona tubadilishane uzoefu kuhusiana na dhana ya bima ya afya kwa ujumla wake kama ambavyo nimeeleza. Mojawapo ni utaratibu wa kuchangia kabla ya kuugua, tofauti na hali ilivyo sasa ambapo watu wengi wanataka bima ya afya tayari wakiwa katika shida, kitu ambacho inakuwa ni changamoto pale anapoambiwa labda utasubiri siku 30, utasubiri siku 60, utasubiri siku 90 na kadhalika.
Aidha, Godfrey amesema kwa sasa NHIF imeongeza upatikanaji wa huduma ambapo inaweza kulipia matibabu ya moyo, kusafisha damu, huduma za saratani, upandikizwaji wa viungo pamoja na vipimo vya MRI na CT scan. Hivyo ni muhimu kwa mtu kujikinga ili kuepuka gharama za papo hapo.
Kwanza kwa kweli mfuko ulikuwa unatoa huduma chache sana, hasa zile za msingi, lakini tunavyoongea hivi sasa wanachama wetu sasa wanaweza kupata huduma za matibabu ya moyo, wanaweza kupata huduma za matibabu ya figo au dialysis, kusafisha damu, lakini matibabu ya saratani. Vyote hivi vimeongezwa kama sehemu ya kitita cha wanachama. Lakini zaidi zaidi tunalipia viungo vya implant, vifaa saidizi hasa katika hospitali zile kama MOI na kadhalika au JKCI. Kuna baadhi ya vifaa ambavyo mwanachama au mgonjwa anatakiwa kuwekewa ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida ya kutimiza majukumu yake. Kwa hiyo tumeboresha kwa kiasi kikubwa, na ndio maana hivi sasa unaweza ukaona mwanachama wetu anaweza kupata huduma za vipimo vikubwa kabisa za kibingwa kama vile MRI na CT scan. Lakini pia tunaelewa kuna baadhi ya maeneo nchini bado yana uhaba wa wataalamu. Kwa hiyo mfuko unaendelea kutekeleza mpango wa kupeleka madaktari bingwa kwenye maeneo ya uhitaji kwa kushirikiana na hospitali za kanda na taifa za mikoa husika. Lengo ni kusogeza huduma karibu za matibabu kwa wananchi, lakini pili kujenga uwezo wa hospitali zile zilizo kule, kwa sababu katika utaratibu huo kuna kuwepo pia na madaktari bingwa kutoka National Hospitals ambao pia wanakwenda kushare uzoefu na wale katika hospitali za mikoa. Lakini pia tumeongeza aina na idadi mbalimbali za dawa na vipimo ili kukidhi mahitaji ya wanachama. Lakini pia tunaelewa kwamba kuna changamoto kubwa ya elimu. Tunaendelea kutoa elimu na hasa ile inayohusu elimu ya kujikinga dhidi ya maradhi yasiyo ya kuambukiza ambayo kwa sasa kama taifa imeonekana ni changamoto kubwa.
Awali akifungua mkutano huo kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa NHIF, mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala wa mfuko huo Charles Lengeju amesema wanaendelea kuimarisha upatikanaji wa huduma kupitia mtandao na kwamba sasa wanashirikiana na mabenki ili kuwezesha wananchi kupata huduma kidogo kidogo.
Mwelekeo wetu kwanza kabisa, ambayo imekuwa ndiyo nia yetu na dhamira yetu kuu, kufikia wananchi wote na mpango, yani wananchi wote kuwa katika mpango wa bima ya afya wote kabisa, universal health coverage. Lakini lingine, tutaendelea kuboresha huduma za matibabu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali na kuendelea kuimarisha huduma za matibabu kwa kuwezesha vituo vya kutolea huduma. Na hivi tumeendelea kuviboresha kwa njia ya kutoa mikopo ya vifaa tiba, lakini pia mikopo ya ukarabati wa majengo ya vituo vya kutolea huduma.
Wengi wamenufaika na kwa njia hiyo naendelea kushiriki katika kuimarisha huduma za afya hapa nchini.